Hello viewers, I greet you all in the name of God, wherever you are, according to the time of your location. As you can see, today is Sunday, and now is what is 9 p.m. It's night in East Africa, of course. 9 p.m. night in East Africa. This is broiler I have just received now. You can see fire already set up. You can see food. I have put small, small, small food in places. You can see they are only 100 in number, na ndo wameingia leo hii Jumapili, na saizi ni saa 3 usiku ndo nimetoka kuvipokea, na tayari unaweza ukaona yale maji tayari pale yana vitamini, lakini yana antibiotic, lakini pia yana glucose. Nimeamua kuchanganya hizo zote kwa sababu saizi ni usiku na wala siwezi kuendelea kulala humu ndani. Kwa hiyo nimewachanganyia yote ili kwamba tukutane asubuhi. Nimewawekea glucose ili waweze kupata nguvu kutokana na uchovu wa safari, na nimewawekea moto kwa ajili ya joto kwa sababu mimi sasa ndio mama yao. Kama unavyojua vifaranga huwatamiwa na mama, na mimi ndio mama yao. Kwa hiyo nimewawekea na moto kwa ajili ya joto, na vimefika 100 in number. Na pia hapa kwetu ni zero death. You can see the room number 1, the room number 2, the room number 3, the room number 4. They are all safe. They are all what? Safe. Kwa hiyo tutakwenda pamoja tuwafuge hawa kwa pamoja, tukianza na zile chanjo zetu kwa pamoja mpaka tutakapowafikisha kuwaingiza sokoni. Twende pamoja. Leo ni Jumapili. Kwa sababu leo ni Jumapili, saa 6 usiku haijafika bado. Kwa hiyo bado leo ni Jumapili. Kwa hiyo leo Jumapili tumewapokea, hatutaihesabia, tutaanza kuhesabu kesho siku ya kwanza. Kwa maana hiyo, Jumatatu ijayo tutawapa chanjo ya kwanza Newcastle. Jumatatu ijayo tutawapa chanjo ya kwanza Newcastle. Kama ambavyo mnawaona, ndio tumewatoa kwenye boksi na wako very charming. Unaweza ukawaona wanashughulika, wengine wanakula, wengine wanatafuta maji. Ndani ya maji nimeweka mawe ili kwamba kwa sababu mimi siwezi kulala ndani ya chumba cha kuku, ninawaacha humu kusudi wanywe maji na wasiweze kufia ndani ya maji. Kwa hiyo nimeweka yale mawe, unaweza ukaona mawe yale. Nimeweka yale mawe kwa interval ndogo sana. Kwa hiyo kuku akitaka kuingiza kichwa cha kunywa maji anakunywa bila shida, hata akitumbukia jiwe lile linamlinda, hawezi kuogelea kwenye maji na akafia humu. Kwa hiyo maji zote mbili, drinka zote mbili nimetumbukiza mawe. Mawe haya nimeyasafisha kwa maji safi. Nimerudia mara kadhaa kuyasafisha kwa maji safi. Alafu ndipo sasa nikaweka kwenye hiyo drinka. Kwa hiyo kikubwa ni usafi, kama ambavyo siku zote nasema, kikubwa ni usafi katika vifaranga vyako, na vitakwenda na vifike salama. Vitakwenda na vifike salama. Kwa hiyo let us go together. Tuanze kuhesabu day 1 mpaka 7, 8 to 14, 14, 15 to 21. Chanjo zetu zinapishana kwa siku saba saba kama ambavyo nimekuwa nikisema wakati wote. Na kwa wale ambao wanasema sasa ninafanyeje, maandalizi yapoje? Haya ndo maandalizi. Lazima utandike chumba chako vizuri, uweke joto. Vifaranga wanapotua hapo wanakutana na joto, sio wanatangulia vifaranga alafu unaweka joto.
Inashauriwa lisali moja kabla unaweka moto, au kama una zile taa za joto basi unaziwasha mapema before hawajafika, kusudi chumba tayari chote kiwe kina joto la kutosha. Na huu msimu unajua ni msimu wa baridi, kwa hiyo lazima chumba kiwe kimetamaruku na joto kwa ajili ya hawa vifaranga, ili wasifike na kuanza kupigwa nimonia na kukusumbua. Unaweza ukawaona wako na heka heka sana, wako na heka heka sana, wachache sana ndo wamechoka wamelala na hili joto. Naona kama ni wanne tu ndo wamechoka wamelala, lakini wengine wote wako na heka heka. Wengine wanajaribu kunywa maji, wengine wanajaribu kudonoa chakula. Majiko yangu hapa yako mawili tu, vigae vyangu vya moto viko viwili tu na vinatosha. Na hii nimeweka ni half cage, half cycle cage. Unaweza ukaiona eh? Nimeiweka hivi half cycle cage kwa sababu hawa ni watoto wadogo. Umeiona eh? Hii ni half cycle cage. Ngoja nirudishe kamera mbali ili uone hiyo cage. Ni half cycle, very small kwa sababu bado ni wadogo, lakini wakishafika wiki ninaipanua naiongeza ili kwamba waweze kuwa na nafasi ya kutosha. Na majiko yangu haya mawili unaweza kuyaona, nimeacha wazi kwa sababu mkaa upo mpaka juu na kuna baridi kiukweli. Kuna baridi, lakini ukishatenguka huo moto ninaweka mfuniko. Lakini hata nisipoweka mfuniko wala havina madhara, hivi havina uwezo hata wa kuruka. Kwa hiyo hali ndo kama hivi, tumeanza kazi. Kwa hiyo twende pamoja na kuencourage kufuga broiler kwako ni rahisi zaidi. Kikubwa ni usafi na kuzingatia chanjo, kwa sababu hawa wana muda mfupi. Hawa watakufundisha wewe namna ya kuweza kufuga wale wa muda mrefu. Ukiweza kumanage hawa, basi wale wa muda mrefu pia utaweza. Kikubwa tu wale wa muda mrefu waandae capital ya kutosha, kwa sababu wanakula miezi mingi ili mpaka kuingia sokoni. Mambo ndo kama hivi. Ninawapenda sana, ninawakaribisha sana katika chaneli yangu ya Testimony TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Bado naalika wanafunzi katika darasa jipya. Ninaita wanafunzi katika darasa jipya. Kama uko ready, you just come, tufungue darasa, tusome pamoja. Unaingiza vifaranga vyako, ninakwenda na wewe mpaka unaviingiza sokoni. Tunashauriana, tunaelekezana kwenye changamoto, tunasaidiana kutatua pamoja. Lakini mwanzo wa kuingiza vifaranga tunafundishana, tunaelekezana kupitia WhatsApp yako. Kwa hiyo karibuni sana. Kama uko tayari kuanza, basi let us start together. Karibuni sana darasani tukajifunze mambo yote ya msingi na muhimu utayapata YouTube channel Testimony Kuku TV. Lakini ukitaka darasa lako unalipata kupitia kwa WhatsApp namba yako bila wasiwasi. Karibuni sana. Karibuni sana, nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. I love you my people. I think you love me too, eh? If you love me too, comment down there, like, share, subscribe my channel. Thank you. Good night. East Africa, good night. South Africa, good night. West Africa, good night. Even Central, good night. Even South, good night, good night, good night. Good morning, good afternoon, out of Africa. Woo, I love you my people. Nawatakia usiku mwema, usiku mtulivu, ndoto njema na plani njema za kesho. Ciao.